Naam, hii ni Maranatha Online TV. Karibu katika Maranatha Habari. Raisi afanya mabadiliko madogo baraza la mawaziri. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemwapisha makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango na kisha kufanya mabadiliko madogo katika baraza la mawaziri. Mabadiliko hayo ametangaza mara baada ya uapisho wa makamu wa rais na kusema kuwa amefanya uteuzi wa wabunge watatu ambao ni aliyekuwa katibu mkuu kiongozi Dr. Bashiru Ally, Balozi Liberata Mulamula pamoja na Balozi Mbaruk Nasor Mbaruku. Rais amemteua Mheshimiwa Ummy Mwalimu kuwa waziri wa ofisi Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa waziri wa ofisi ya utumishi na utawala bora, aliyekuwa waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo kuwa waziri wa ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kuwa waziri wa fedha na mipango, aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Palamagamba Kabudi kuwa waziri wa katiba na sheria. Pia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemteua Balozi Hussein Katanga ambaye ni balozi wa Tanzania nchini Japan kuwa katibu mkuu kiongozi, akichukua nafasi ya Balozi Bashiru Ally ambaye ameteuliwa kuwa mbunge. Aidha, mawaziri wote walioteuliwa leo wataapishwa kesho na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Ikulu ya Chamwino, Dodoma. Serikali imetumia trilioni 1.2 elimu bila malipo kwa miaka mitano. Serikali ya Tanzania imetoa shilingi trilioni 1.26 kati ya mwaka 2015 hadi mwaka 2021 kwa ajili ya kugharamia elimu bila malipo. Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI David Silinde ameeleza hayo bungeni mjini Dodoma leo Machi 31 mwaka 2021 wakati akijibu swali la mbunge wa Mtwara mjini CCM Hassan Mtega. Amesema katika bajeti ya mwaka 2021 mwaka 2022 serikali imetenga shilingi bilioni 312.9 kwa ajili ya elimu bila malipo, ikiwa ni ongezeko la shilingi 13.36 bilioni kwa bajeti inayoishia sasa. Silinde ameongeza kuwa ni mpango wa serikali kuhakikisha wanaboresha mpango huo ili kuinua viwango vya ubora wa elimu nchini. Akijibu swali la nyongeza la mbunge wa Mtama CCM Nape Nnauye kuhusu kuingiza mpango wa elimu bila malipo kidato cha tano, amesema serikali imechukua ombi hilo, italifanyia kazi kuona kama litafaa. Watano wahukumiwa kunyongwa hadi kufa mkoani Njombe. Washtakiwa watano waliokuwa wakikabiliwa na kesi ya mauaji namba 84 ya mwaka 2014 ya Alice Mtokoma mwenye umri wa miaka 56, mkazi wa kijiji cha Usalule kilichopo mkoani Njombe, wamehukumiwa adhabu ya kunyongwa hadi kufa. Wakisomewa shtaka hilo leo Machi 31 mwaka 2021 na mawakili wa serikali Andrew Mandwa na Matiko Nyangelo katika kikao cha mahakama kuu kilichofanyika mkoani Njombe mbele ya Jaji Firmin Matogolo, walisema watuhumiwa hao Mei 13 mwaka 2012 walimuua kwa kumpiga Alice Mtokoma kwa kitu chenye ncha kali, kosa ambalo ni kinyume na kifungu cha sheria 196 na 197 kanuni ya adhabu ya sura 16 marejeo ya 2019. Wakili Nyagelo alieleza kuwa siku ya tukio hilo watuhumiwa walimfuata nyumbani kwake marehemu na kumweleza kuwa kuna sehemu wanatakiwa kwenda naye, ndipo walipotekeleza mauaji hayo. Hukumu hiyo ya kunyongwa hadi kufa kwa washtakiwa hao ilitolewa na Jaji Matogolo katika kikao cha mahakama kuu kilichofanyika mkoani Njombe. Shami na mumewe wahukumiwa jela maisha. Shami na mumewe waenda jela maisha kwa biashara haramu ya dawa za kulevya. Mahakama Kuu ya Division ya Rushwa na Uhujumu Uchumi imewatia hatiani na kuwahukumu kifungo cha maisha jela Shami Mwasha na mumewe Abdul Nsembo baada ya kuthibitika kwamba walikuwa wanajihusisha na biashara haramu ya dawa za kulevya. Hukumu hiyo imetolewa leo asubuhi mbele ya Jaji Elinaza Luanda baada ya kupitia ushahidi uliotolewa na pande zote mbili, jamhuri na upande wa utetezi. Washtakiwa hao walikutwa na kesi ya kujibu mwishoni mwa mwaka jana baada ya mashahidi 8 wa jamhuri kutoa ushahidi na kuwasilisha vielelezo 6. Shami na mumewe Nsembo wanadaiwa Mei mosi mwaka 2019 walikutwa na dawa za kulevya ambazo ni heroin gramu 275 nyumbani kwao maeneo ya Mbezi. Habari za kimataifa.
ICC kutoa uamuzi juu ya kuachiliwa kwa Gbagbo wa Ivory Coast. Mahakama ya Kimataifa ya Kesi ya Jinai ICC inatarajiwa kuamua ikiwa itadumisha hatua ya kumwondolea mashtaka rais wa zamani wa Ivory Coast Lieutenant Gbagbo. Bwana Gbagbo na kiongozi wake wa zamani Charles Blé Goudé walishtakiwa kwa kujihusisha na ghasia baada ya uchaguzi katika nchi hiyo ya Afrika ya Magharibi zaidi ya mwongo mmoja uliopita. Ghasia zilizuka baada ya uchaguzi wa mwaka 2010 wakati Bwana Gbagbo ambaye alikuwa madarakani kwa mwongo mmoja kukubali kushindwa. Aidha, ikumbukwe kwamba waliondolewa kesi ya uhalifu dhidi ya binadamu mwaka 2019. Sherehe za Holi zapelekea vifo nchini India. Watu wanne wafariki kutokana na kukanyagana kwenye tamasha la Holi ambalo liliadhimishwa nchini India licha ya virusi vya korona. Kulingana na ripoti ya Hindustan Times, polisi wametangaza kuwa watu 41 wakiwemo watoto watatu wamefariki katika ajali na vurugu zilizotokea katika siku mbili zilizopita wakati wa sherehe katika jimbo la Bihar. Kupitia ripoti hiyo ya Hindustan Times, imeelezwa kuwa watu 38 walijeruhiwa katika jimbo hilo. Huko India, umma ulikwenda barabarani kusherehekea siku ya Holi kinyume na hatua za kupambana na maambukizi ya COVID-19 katika majimbo mengi. Sikukuu ya Holi ambayo inawakilisha ushindi wa wema juu ya uovu kati ya Wahindu pia inaashiria mwisho wa msimu wa baridi. Wahindu hupakana rangi mbalimbali wakati wa sherehe hizo. Kwa sababu hii, Holi inajulikana kama tamasha la rangi katika nchi nyingi duniani. Urusi yafanya majaribio ya mfumo ya S-400. Urusi imefanya majaribio ya mifumo ya makombora ya ulinzi wa anga ya S-400. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilichapisha video inayoonyesha majaribio na ufyatuaji wa mifumo ya makombora ya ulinzi wa anga ya S-400 ambayo pia inamilikiwa na Uturuki. Mifumo ya makombora ya ulinzi wa anga ya S-400 iliyotumika kwenye zoezi la kijeshi lililofanyika kwenye eneo la Polygon katika Jamhuri ya Buryat ya Shirikisho la Urusi. Mfumo wa makombora ya ulinzi wa anga wa S-400 wa mkondo mrefu ulisainiwa Aprili 11 mwaka 2017 na Urusi kuelekea kukidhi mahitaji ya ulinzi wa anga wa makombora kwa Uturuki. Ikumbukwe kwamba Uturuki ilinunua betri 4 za mfumo huu mpya wa ulinzi wa anga na makombora kutoa kinga inayofaa zaidi dhidi ya vitisho katika kanda ya Uturuki. Mfumo huo unaweza kugundua umbali wa kilomita 600, kupata hadi kilomita 30 na kulenga shabaha 80.